Katika mdahalo mkubwa ambao tulikuwa ukiumana hapa ndani ya siku tatu, na leo siku ya tatu, bi maana ya siku ya mwisho, tupo na Ndacha hapa ambaye ni mtumishi kutokea pale Kenya, Nairobi, Kenya. Kaka, habari za saizi?
Salama bwana.
Salama kabisa.
Naam.
Sawa, leo siku ya tatu, wewe unaona inatosha? Kwa sababu baadhi ya waumini na baadhi ya watumishi tofauti tofauti wanasema mbona siku chache na mambo yalishaanza kuchangamka. Kwa upande wako wewe unalionaje?
Kwanza sisi tulikuwa tumepata kibali cha siku 7, lakini Waislamu walishindwa na mkutano wa siku 7.
Ndio. Waislamu walishindwa.
Walishindwa. Walisema wao hawawezi mkutano wa 7. Kwa hivyo tumefanya siku 3 kama ilivyokuwa uwezo wao.
Lakini sawa, mmemaliza kwa salama na amani, lakini kwa upande wa pili wanasema kuwa kuna maneno huwa mnayaedit, kwa maana ya maneno ambayo yapo ndani ya hivyo vitabu, lakini kuna maneno ambayo upande wa Ndacha au Ndacha mwenyewe huwa kuna maneno hayasomwi vile vile inavyotakiwa. Hilo unalizungumziaje?
Kwanza unajua mdomo hailipiwi kodi.
Ndio.
Unapokuwa katika mjadala, unaposema ya kwamba kuna maneno ambayo nimeyaongeza, unahitajika kuonyesha maneno niliyoyaongeza ni gani. Lakini ukisema kwa mdomo tu ya kwamba niliongeza maneno bila kudhibitisha niliongeza maneno gani, basi hiyo inabaki tu kuwa ni kelele tu.
Ndio.
Maana siwezi kukuzuia kusema chochote unataka.
Ndio.
Lakini ili nionekane ya kwamba kuna neno nimeongeza, basi unatakikana unadhibitisha.
Ndio.
Kwa hivyo wamedai tu lakini hawajadhibitisha.
Ndio.
Kwa hivyo kitu cha kwanza hiyo ni kulemewa na hoja.
Kuelemewa na hoja.
Naam, naam.
Ndio.
Sawa mchungaji, mdahalo umeandaa ninyi na tunaona kwamba ili kufanikiwa kwa mdahalo mwisho wa siku lazima tuone mtu amebadilisha dini.
Ndio.
Ametoka kwenye Uislamu kwenda kwenye Ukristo, whether ametoka kwenye Ukristo kwenda Uislamu.
Ndio.
Mkiwa kama waandaaji wa mdahalo huu, hatujaona watu kubadilika kutoka kwenye Uislamu kuja kwenye Ukristo.
Ndio.
Na, nataka nifahamu ni wepesi wa hoja ambazo mmeziweka ama kwa nini mmefeli kwenye hili.
Kwanza kuna hadithi moja ya Mtume Muhammad anasema man badala dinahu faktuluhu. Yaani kulingana na sheria ya Mtume Muhammad, ukitoka Uislamu unatakikana wewe kukatwa kichwa. Na hiyo ni sheria ambayo ni ya ukweli. Kwa hivyo huwezi kuhubiri katika midahalo kama hii halafu unawachukua watu ambao wameamini unawaweka hadharani kwa watu. Sasa kile ambayo tunafanya ni ya kwamba tushamaliza mkutano, wale ambao watakaoamini tutawapa mwelekezo. Faida yetu ni kwa Mungu, si kwa kujionyesha kwa watu.
Ndio. Lakini ameonekana kuendelea kutamani mdahalo, lakini mdahalo huo usiwe na watu wengi, mkiwa ninyi wawili tu. Hilo unalizungumziaje?
Mimi niko tayari sana kwanza, kwa sababu kwanza ni mtu mweupe
Pesi.
mwepesi kabisa, yani hoja zake dhaifu. Namuhitaji sana na mkutano atakaoupanga. Kama ni mkutano wa kuanzia saa 10 itakuja mimi. Kama Shafii anataka mkutano na mimi, apange mkutano ambaye tunaanza hata kama ni saa 6 ya asubuhi mpaka jioni. Sasa hapo itajulikana bichi na bifu. Hivyo anasema oh, hajanimaliza andiko. Unajua kitu ya kwanza umepewa dakika 5. Unahitajika ujibu maneno ya watu kama watano waliokuwa wameongea mbele yako, na una dakika 5. Wewe unagojea usome sura nzima ya Qur'an? Iwezekani. Kwa hivyo unakibishana na muda uliopewa. Lakini yeye akasema hujasoma huko chini. Huko chini kuja soma wewe kwa muda wako. Kwa hivyo mimi niko tayari kwa Shafii kukutana popote na mimi nitakuja.
Sawa, kupanga.
Mtumishi, kuna lile neno tu, ile tu ile wamerudia mara nyingi sana, inaonekana mpaka mwisho kama haijajibiwa, ile ni kwa Waisraeli tu, na baadaye mnatuambia na sisi wengine ni Waisraeli vile vile.
Yeah. Sasa kwanza kitu ya kwanza umeuliza tena ukakimbia kwenda wapi? Sikukaa hapo. Hapo imesema tu kuna aya tuliyoitoa kwa Qur'ani ikasema wale wacha Mungu wanaitwa Israeli. Kwa hivyo unaposikia Israeli si neno, si jina la watu fulani. Ni watu wote ambayo wanamkubali Kristo wanaitwa Waisraeli. Hivyo ndio maana yake. Unaona eh? Kwa hivyo si ati ya kwamba lile jina tu linapotumika pale ni kweli, kwa sababu kuna Waisraeli wa kimwili na kuna Waisraeli wa kiroho. Kwa hivyo ni Yesu anayetumwa kwao. Ukishamkubali Yesu unakuwa Mwisraeli wa kiroho.
Ina maana hapo kwa wale Waisraeli ambao walikombolewa kutoka Misri ndio sisi.
Kidogo tu. Nimekwambia kuna Waisraeli wa kimwili wale waliokombolewa kutoka Misri.
Yeah.
Wale ni wa kimwili wale. Unaona eh? Sasa unasema kwa Ibrahimu si ndio kunatoka Waisraeli?
Ndio.
Lakini Biblia inapoongelea mtoto wa Ibrahimu haimuongelei Isaka ama Ishmaeli, inamuongelea Kristo. Kwa hivyo kutoka kwa Kristo hapo ndio tunapata kweli, wacha wale wa kimwili. Hiyo ni mambo makubwa na ya ajabu ambayo Shafii hawezi kujua kwa dakika 5. Kama anataka kuyajua aweke muda unaotosha, tumpe elimu tunaye.
Kama anataka kuyajua Shafii,
Akuje apange muda wa kutosha.
ndio.
Unajua mtu ambaye anajiamini ati ni msomi, huwa hawezi ogopa kwanza kitabu.
Kwanza Shafii analazimisha ati tulikuwa na makubaliano.
Hapo hapo kwenye hawezi ogopa kitabu umesema, kwani kuna mtu ambaye anaogopa kitabu?
Unaona eh? Shafii anaogopa vitabu.
Ndio.
Shafii anaogopa vitabu. Shafii anaogopa vitabu. Kama anakubali mjadala na mimi, kwanza akubali vitabu.
Ndio.
Na asiniweke maneno ya kwamba mimi nakataa vitabu. Mimi hakuna kitabu nakataa, hata kama kuna gazeti itamsaidia kwa kuleta hoja kwangu, aje na hiyo gazeti. Na mimi anikubalie nikuje na vitabu vyote vinavyouzwa katika maduka ya Kiislamu. Alafu tupambane, na kama mimi sitakuja kwa mchezo, nitakuja kama kwa kweli atanishida kwa hoja. Na shahadia hapo hapo nakuwa Muislamu. Lakini yeye hawezi kukuwa Mkristo hapo. Kwa maana akikuwa Mkristo hapo mnachinja yeye hapo hapo hapo.
Sawa, tumalize labda baada ya mdahalo huu kuna mwingine ambao utakuja hivi karibuni, tumalize kwa hili.
Nimesikia wametangaza mdahalo wa mwezi wa 10 ambao sina uhakika ya kwamba nitaalikwa. Unaona eh? Lakini kwangu mimi na jopo langu ambalo ni la Biblia Nuru ya Dunia, sisi tutaendelea kupanga mikutano, hatujafika mwisho. Tutapanga mikutano kila kuitwapo leo, kila siku tutapanga. Naam, naam.
Asante sana.
Basi nikushukuru sana Ndacha.
Asante.
Bwana, tulikuwa tunaongea na Ndacha hapa ambaye ni mtumishi kutokea pale Kenya. Tutaongea pia na Ustazi Shafii, tutazungumza naye masuala mawili matatu. Tupo mubashara kabisa, tukumbuke hivyo. Ustazi Shafii, asalamu alaykum.
Wa wabarakatuh.
Kabla sijasahau na kabla hili halijakauka, Ndacha anasema kuwa wewe unaogopa vitabu, unaogopa vitabu. Hili unaliwekaje hapa?
Asante sana. Ikiwa tutaruhusu kila kitabu kisomwe, sio dini tena, utakuwa mchezo wa kuigiza huo.
Ndio. Ndio.
Maana kwa tunasema kila kitabu kiletwe kisome, mimi nitatengeneza kitabu, atatengeneza kitabu, sio dini.
Ndio.
Na Mungu mwenyewe anataka wanadamu waongozwe na vitabu ambavyo anatakiwa waongozwe, si kwa mujibu mwenyewe anavyoviteremsha.
Ndio.
Haruhusu mwanadamu alete kitabu chake kiwe muongozo.
Ndio.
Kwa hiyo Mungu anapoleta wanadamu katika dunia akawaletea mitume, unadhani atawaletea bila muongozo? Lazima kuna muongozo, atawaambia fateni hiki, fateni hiki, fateni hiki, ili mradi tusifuate vitu vingine. Kwa hiyo sisi kwetu sisi Waislamu, Mungu katuzungumzia vitu viwili, Qur'ani na hadithi. 42:10 Qur'an, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasuli. Waislamu, muongozo wenu ni Qur'ani na hadithi, sio kitabu changu ninachotunga mimi. Hata wewe ukitunga kitabu lazima kiambatane na Qur'ani au kiambatane na hadithi, sio kitabu kwa kila mtu tufanye mjadala. Ndio maana hiyo sio mijadala ya kisomi, wenye akili wanatucheka. Yani kwa kitabu chake Muhammad kafanya hivi, tukileta hoja kwamba hiki ni hoja, hiyo sio dini hiyo, na wewe utakuwa umeshindwa mjadala. Mjadala lazima tukubaliane kwamba tunasoma vitabu ambavyo Muislamu atakubali na Mkristo atakubali. Sisi zaidi ya Biblia tumesoma kitabu gani? Wewe ulikuwepo kwenye mjadala, zaidi ya Biblia tumesoma kitabu gani? Hakuna kitabu. Unajua Wakristo wanaongozwa na nini? Na Biblia. Ndio maana sisi tunasoma Biblia. Sasa wewe kama utakuwa unasema kwamba mimi nahitaji tulete vitabu, basi wewe huwezi mjadala, kwa sababu tufanye mjadala kwa vitabu ambavyo Mungu anavitaka ndio tuvifanyie mjadala. Sio kila kitabu cha kuokota tufanyie mjadala, hakuna kitu. Na ndio maana mimi katika masharti yangu, kwa sababu Uislamu unaongozwa na vitabu, tulete vitabu ambavyo Mungu anavikubali hivi tufanyie mjadala hivyo vitabu. Sio kitabu katunga mtu tufanyie mjadala. Mimi sina habari.
Ulionekana pale Ustaz Shafii kukwazika na kuzungumza kwamba kuna vitu ambavyo haviko sawa kwa upande wako, na ndio maana ulikuambiwa kwamba kuna mdahalo, kuna mnakasha kama huu, ulionekana kusita sita. Ulisema kabisa mimi ndio maana nilikuwa na sita kuja katika mdahalo kama huu kutokana na mambo kama haya. Kipi labda zaidi labda kwa kushare na watazamaji wetu?
Yaani kikubwa Bwana Ndacha alisoma katika Qur'ani, lakini alisoma 10:102 Qur'ani ndiyo aliyoisoma. Lakini katika usomaji wao wanavyosoma, wanatoa baadhi ya maneno ambayo wanaona kwao hayana hoja. Yaani akishaona jambo ambalo hili kwangu litakuwa limenibana, yule msomaji wake anatoa kile kipande cha aya, soma aya anavyoitaka kwa makusudio mengine. Ndio maana mimi nikawaambia mwenyekiti, hapana, waambie wasome kama Qur'ani inavyosema. Nikupe mfano 10:102 iliyosoma, hakuna wanachongojea isipokuwa kuwajia adhabu. Lile neno mfano lile Ndacha yeye analitoa lile katika Qur'ani, hataki. Anasema Muhammad anasubiri nini? Adhabu, kwa sababu aya inasema sema na mimi ni mwenye kungojea. Lile neno kungojea, yeye analiongeza neno mbele kwamba anangojea nini? Anangojea adhabu, wakati Qur'ani haipo hivyo. Qur'ani inasema Muhammad hangojei adhabu kwa mujibu wa Kiswahili, anangojea siku ya nini? Siku ya nini? Ya adhabu. Sio anangojea adhabu, anangojea ile siku ya adhabu. Aya ya chini Mungu anasema kisha tunawaokoa mitume wetu, tunawaacha madhalimu wanateketea. Kwa hiyo kule chini afiki miuhu ni uosi upende kufanya mijadala. Nataka tukisoma haya tusome haya tumalize. Lakini mfano wa kuchomeka aya yako unayoitaka mimi sikubaliani nayo. Kwa hiyo Ndacha anachomeka aya, na ndio maana ukimwambia tusimame tena, mimi natamani siku kwamba soma aya, ukishaisoma aya nirushiwe mimi.
Hiyo bwana inasema 1 2 3 4. Kwa sababu gani? Na mtindo wa zile, kwa mfano 46 Qur'an sema mimi sio kiroja mpya katika mtume, wala sijui nitakafanya mimi wala mtokovifanywa nyinyi. Akaishia hapa. Unaona Muhammadi hajui hata wala nyinyi. Maliza ambayo Mungu kaniambia. Unaona mstari wa chini, isipokuwa nafuata yale Mungu aje kaniambia. Kaambiwaje sasa? Ndio 40 40 Qur'an, Mungu anaambia Muhammad wewe na Waislamu peponi. Sasa hiyo makusudio haya ndio hiyo. Makusudio haya ndio hiyo.
Lakini Ustadh Shafii Ndacha hapa kuwa Ustadh Shafii hata mnipangie mdahalo hata sasa hivi, hata iwe mchana asubuhi, ni mweupe kabisa.
Yaani ili ujue mimi mweupe, ili ujue mimi niwe mweupe, weka kupa hoja milioni shinda.
Wewe unamzungumziaje yeye? Ndio.
Mwambie alete hoja ilionekana mimi mweupe.
Hapana, hapana.
Mimi nachangua hizo zote alizosema na pasua zote kwamba hakuna hata moja aliyosema sana, lakini nataka taratibu tufuate, sitaki mdahalo wa kitoto wa kihuni.
Ndio. Na uko tayari kwa mdahalo wa watu wawili, wewe na yeye?
Nataka taratibu zifuate, na wakati wa kusoma vitabu tukubaliane vitabu na tusome kile kilichoandikwa, tusiongeze maneno. Hapo mimi niko tayari hata kesho akiniambia, lakini kile kinachosomwa kisomwe, kinachoandikwa kisiongezwe maneno. Ana mtindo wa kuongeza maneno kwa kile kinachosomwa. Anangojea nini? Msomaji anasema anangojea adhabu, anangojea japo lile neno adhabu pale alifanyaje?
Pia umezungumza kuongeza maneno fulani, kwa sababu hapa ni wenyeji ni Kristo, imekuwa ni wageni waalikwa. Kwani kuna upendeleo fulani kwa waandaaji walioandaa, bi maana ya labda mkiandaa nyinyi sasa na nyinyi mnakuwa na upendeleo fulani kwa upande wenu?
Hapana, upendeleo unakuwa hivi, wenyekiti hawakuwa makini. Yaani wenyekiti umakini wa mwenyekiti. Na ndio maana walikuta anainuka anaenda kwa wenyekiti. Mmeiona hii aya, nenda na msahafu. Mmeiona hii aya inavyosomwa, kuna kitu hapa kinaondolewa. Sasa mwenyekiti alitakiwa asimame amwambie, bwana ndugu yangu simamisha mkutano kwanza. Soma hiyo aya, usiondoe chochote katika aya. Lakini anaondoa kwa sababu umepewa dakika zako, unaenda unapwaga unapwaga mpaka unamaliza. Hiko ndo kitu kibaya sana.
Ndio, lakini leo hii tuondoke na neno mwenyekiti au wenye viti hawakuwa makini.
Yaani wenyekiti yani hawakuwa katika utaratibu mzuri wa kuzuia mtu asiongeze maneno katika aya au asiongeze maneno kwenye Biblia.
Ndio.
Sijui unanielewa? Ndio iko tu yani wenyekiti akiwa vizuri amwambie bwana wewe ndacha ulichosoma malizia. Mfano 10:102 hakuna wanachongojea ila mfano wa siku ya adhabu. Neno mfano analitoa, siku analitoa, Muhammad anasubiria adhabu. Huo uhuni kaka, mimi sifanyi uhuni kama huo. Na ndio maana toka mwanzo nilipokuwa naangalia mijadala yake nilikataa kufanya mjadala, nikamwambia watu siwezi kufanya naye mjadala kwa sababu ni mtu ambaye unajua afadhali hata yule Chikawe aliyepanda yule mwisho yule mzee anajua kushinda Ndacha. Wallahi
Kabisa.
nakwambia Chikawe kuliko Ndacha.
Afadhali Chikawe.
Hiyo nasema hadharani kwamba ni mtu ambaye ukikaa unamsikiliza huyu mwanamume anasema nini, yaani unaona kabisa huyu mimi ananiumiza kwamba naenda kujibu nini, lakini sio Ndacha. Ndacha analopoka. Sasa huo sio ubili bwana.
Basi nikushukuru sana Ustadh Shafii. Ustadh Shafii amesema afadhali ya Chikawe kuliko Ndacha.
Asante sana.
Ndacha hakuna kitu kabisa, kwa mujibu wa Ustadh Shafii mwenyewe amezungumza hapa. Ustadh Shafii, nikushukuru sana, nenda kapumzike.
Asante sana. Asante.
Ndio leo.